Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Kibongobongo imekuwa ni kawaida sana kwa watu wenye utajiri mkubwa ama watu wenye umaarufu mkubwa sana kuhusishwa na Freemason, yani kuhusishwa na kujiunga na chama cha Freemason. That's why wamekuwa wanapatiwa mafanikio makubwa ya haraka haraka, na mastaa wengi wameshawahi kutajwa kuhusishwa na imani hiyo. Okay, basi leo mimi nimekuandalia listi ya mastaa 10. Hii ni updated kabisa ya mwaka 2022 ambao wanahusishwa na Freemason. Kumbuka kwamba imani hii kwa sasa imeanza kuonekana ni kitu cha kawaida tu. That's why watu hawazungumzii tena masuala haya, japokuwa ishara za Freemason zinaonekana, lakini watu hawayazungumzii tena kwa sababu imeanza kuonekana ni kama kawaida. Lakini amini usiamini, Freemason wapo na si kitu cha kawaida bana. Hizi ni imani za kishetani kabisa. Right. Okay, basi moja kwa moja hebu tudondoke katika list yetu tutazame hii top 10. Lakini kabla hatujaenda kutazama top 10 yetu, mimi naomba nikukumbushe tu subscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote ya burudani, au sio? Yo, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Okay, basi list hii inakujia kwa mujibu wa tovuti moja hivi ambayo yenyewe imetudondoshea list hii hapa kwa kuangalia ishara ambazo zinaonekana kwa mastaa hawa, yani namna ambavyo wamekuwa wanaonesha ishara za Freemason. That's why wametuletea list hii pamoja na ishara zao. Basi mimi nitakusanua, nitakujuza mwanzo mwisho. Tazama video hii mpaka mwisho. Right. Basi star wa kwanza huyu ni Diamond Platnumz, right? Diamond ni kwa muda mrefu sana amekuwa akihusishwa na imani ya Freemason, na hii ipo wazi kabisa. Kuna ishara nyingi sana za Freemason kwa Diamond Platnumz, na moja kati ya ishara kubwa ni cheni ambazo anavaa, lakini pia Diamond kubwa zaidi alishawahi kuonekana katika Grand Lodge ya Freemason, yani makao makuu ya Freemason, right? Yeah, Diamond alionekana huko bana, so doubt zikawa nyingi sana, lakini Diamond alipiga picha na wakuu kabisa wa Freemason, kwa sababu inabidi ukumbuke kwamba right now Freemason wamekuwa sio watu wa kujificha ficha tena, mpaka makanisa yao yanafahamika bana, majengo yao ya Freemason yanafahamika. Hata hapa Dar kuna Freemason Hall ipo bwana. Yes, so hata viongozi wao pia wanafahamika worldwide. So Diamond alipopiga picha na wale viongozi wa Freemason, doubt zilikuwa ni nyingi sana, ni mengi ambayo yaliongelewa, na aina ya picha walioipiga ilikuwa ni wazi kabisa kwamba Diamond bana amekwisha ingia huko. Lakini right now Diamond amekuwa na ishara nyingi sana za Freemason ambazo maybe labda nikupitishe tu kwenye ishara chache, nikugusie gusie, japo katika video inayokuja nitakuletea ishara zote ambazo zinamuonesha Diamond kwamba amekwisha kujiunga na imani hii ya Freemason. Basi moja kati ya ishara kubwa ambazo Diamond amehusishwa nazo ni pamoja na kuweka mafuvu kwenye ofisi yake WCB. Ana fuvu la silver na gold pale. Doubt ndo ambapo zimeanzia hapo. Lakini pia Diamond amekuwa akivaa misalaba, cheni za misalaba yani. Ukitazama video yake ya Eneka utagundua kwamba Diamond amevaa cheni za misalaba. Sasa Diamond ni Muislam, kumbuka. Muislam na misalaba wapi na wapi. Na inabidi ukumbuke kwamba Freemason moja kati ya nembo ambayo wanaitumia ni pamoja na misalaba. So moja kwa moja hapo unaweza ukapata majawabu. Lakini pia Diamond bwana ana pete za fuvu vidoleni mwake. Yeah, so nakusanua kama ulikuwa ufahamu. Yes, lakini pia ana cheni kama nilivyokujuza, ana bonge moja la cheni, na ile cheni ukitazama vizuri ina pyramid na ina jicho katikati, ambayo hii ni ishara ya moja kwa moja kabisa ya imani ya Freemason. Ishara ni nyingi sana, so nitakuandalia video ambayo itakuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kumwangazia Diamond Platnumz, na ishara nitakuandalia 10 ambazo zinakuhakikishia kabisa kwamba huyu ni Freemason. Right, basi tusigande sana kwa Diamond, tumtazame star wa pili ambaye ni Wolper Stylish. Hii inaweza kukushangaza kidogo au maybe unaweza kuwa hujawahi kusikia, lakini mimi nakusanua kwamba Wolper alishaonekana katika jengo la Freemason Hall Dar es Salaam, yani katika makao makuu ya Freemason jijini Dar es Salaam. Wolper alikwisha kuonekana akitoka humo. So bana, doubt zikaanza kuwa nyingi na watu wengi wakawa wanamhisi sasa Wolper tayari amekwisha kuingia kujiunga na imani hiyo ya Freemason. So huyo ni wa pili Wolper, na watatu ni Beka Flavour. Beka bana naye pia kuna picha zake ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwa kipindi fulani zikimuonesha akisign karatasi za Freemason kwenye ofisi zao kabisa, kwa sababu kama nilivyokujuza, yani imani ya Freemason right now imekuwa tena sio siri, so hata ofisi zao zinafahamika namna zilivyo setup yake. So kwa Beka Flavour hii imeonekana kabisa amesaini karatasi za Freemason akiwa katika ofisi zao. Okay, that's why naye pia ameingia katika listi hii, japo ye design kama vile sasa sijajua ni nini ambacho kimemwendea mrama, kwa sababu Beka bana hajakuwa na mafanikio kama ambayo watu wangetegemea aje kuwa nayo baada ya kuonekana akiwa huko kwenye ofisi za wakulungwa. Na wanne ni Harmonize. Harmonize bana huyu naye amekuwa na mambo mengi sana ya ajabu ajabu na anafahamika kwa kuwa yeye ni mtoa kafara maarufu sana huyu. No, alishaoga damu akiwa kijijini kwao kule Mtwara, tuliona wote, tulishuhudia, si ndio? Lakini picha zake zimekuwa na sign nyingi sana za Freemason ambazo zinakuwa zinawapa doubt wanaozitazama, na kama hujawahi kuzingatia basi anza kuzizingatia picha zake, then utastuka, utagundua, utaona jambo. Lakini zile kafara zake ambazo amekuwa akitoa na kuoga damu pia hizo zinatajwa kuwa ni moja kati ya sadaka za Freemason. So Harmonize ni wanne, na watano ni Khaligraph Jones all the way from 254, I'm in Kenya. So Khaligraph bwana, huyu naye video zake zimekuwa na vitu vingi sana vya kushtua. Yaani ukitazama video za Khaligraph, unaweza ukakutana humo na action fulani hivi ambazo hizo huwa ni kwa ajili ya kuitukuza ile imani yao ya Freemason. So wa Kenya pia huko 254 wamemuingiza Khaligraph Jones katika listi ya mastaa ambao wameingia kwenye imani ya Freemason. Na wa sita ni Prezzo. Prezzo naye ni kutoka huko 254 Kenya, naye pia video zake zinakuwa na sign nyingi sana za Illuminati. Yani amekuwa akiweka signal nyingi sana ambazo zinamuonesha huyu jamaa si mtu mzuri. So pia wa Kenya huko bana nao akaona huyu mtu bana huyu hapana, wakatuingizia pia katika chat za mastaa ambao wamejihusisha na imani ya Freemason. Na wa saba ni King Kiba. Alikiba bana naye ni msanii ambaye amekuwa akihusishwa na imani ya Freemason kutokana na namna ambavyo amekuwa akiufanya muziki wake. Alikiba alipotea katika game ya Bongofleva, si ndio? Lakini alipopotea baadaye akaja na ujio wa kishindo, yani amerudi kwa kishindo kwenye game. So Freemason ni imani ambayo inatajwa kuwa huwainua watu ambao wako chini na kuwapandisha juu. Yeah. So hiyo ndo tafsiri yao bana wao wenyewe. Sasa Alikiba kitendo cha yeye kupotea kimuziki na baadaye kurudi ghafla na kuwa juu tena ghafla, inatajwa kuwa bana alikwishaenda na kujiunga, alafu then ndipo akaja na kupata hayo mafanikio ambayo ameyapata na kuwa hapo ambapo yupo mpaka sasa. Mbosso ni wanane ambaye yeye pia nyota yake ilizima kabisa na akarudi kijijini kipindi hicho ambapo ya Moto Bendi inavunjika, lakini Rayvanny akamuita mjini na akamuingiza WCB na maisha mengine yanaendelea. So Mbosso kipindi ambacho amerudi kijijini inatajwa kwamba nyota yake ilikuwa imezima, lakini alipojiunga na imani hiyo basi wakamnyanyua na nyota yake ikawaka tena. That's why unaona katika nembo ya Freemason kuna alama ya jicho, kuna jicho moja huwaga lipo katikati ya triangle. So lile jicho maana yake ni kwamba linaangazia maisha yako, then unapata mwangaza bwana. Yani wao wanaona mpaka mbele, kwa hiyo unapewa future ambayo iliyokuwa bora zaidi. Huyo ni Mbosso wa 8, na wa 9 ni Rayvanny. Rayvanny naye amekuwa akihusishwa na michongo hiyo ya Freemason kutokana na utajiri mkubwa ambao amekuwa nao. Yes, so tovuti hii ikamuingiza katika listi ya wasanii ambao wanaabudu imani ya Freemason. Na anayetuhitimishia top 10 yetu ni Nay wa Mitego. Nay bana, hata hivi karibuni amesikika katika interview moja akisema kwamba yeye anaabudu dini yoyote, hata Freemason wakija kama watampa pesa nzuri ataabudu tu, hana tatizo lolote. Lakini pia hata video zake Nay wa Mitego, nyimbo zake zimekuwa na ishara nyingi sana za Freemason. Kuna ngoma ambayo ametoa juzi kati hapo, japo jina nimelisahau, lakini ametoa maneno mengi sana ya kumkashifu Mungu na nini. Noma sana. So Nay ni msanii ambaye anatajwa kuwa Yumo kwenye imani ya Freemason, na kuna time pia alihusishwa na kujenga kanisa lake mwenyewe akitaja kwamba kanisa hilo litakuwa linamwabudu yeye. So utagundua kwamba huyu bana sio mtu mzuri. Mimi naitwa Charles Keys, haya ni mastori ya Bongo. Tafadhali subscribe right now kama bado hujafanya hivyo. Na hivyo ndivyo ambavyo nahitimisha hii top 10 ya mastaa wa Bongo ambao wanahusishwa na imani ya Freemason. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.